Ndio bwana Edmund.
Ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni Yanga, umetulia mzee, umepoa.
Yanga kindakindaki, umeona? Umeona?
Fadlu amepata dawa.
Hawa Simba wanaongea tu, hiyo tarehe 8 hawezi kutoka.
Kaka Fadlu amepata dawa.
Yaani hata wapate dawa vipi hawa kwetu? Hawa kwetu, hawa watoki, nakwambia hawa watoki.
Mzee, Fadlu amepata dawa.
Tarehe 8 mimi naomba waje mashabiki pale uwanja wa Mkapa. Hawatoki Simba. Mimi nakwambia hawatoki Simba Sport hapo. Hawatoki, wao wajitetee, waongee maneno kibao, lakini hawatoki.
Mimi nimwambie tu bwana, katika wa mashabiki wanao kuingia uwanjani, kwanza ni Simba Sport Club, hiyo namba mbamba. Mpaka leo hajataja viingilio mechi yako wataje.
Shataja 5,000 baba.
Ni 5,000. Sasa wasiwasi wa nini?
Tushataja.
Sasa tutaona 5,000. Tutaona nani ataanza kuja. Wewe bana, saa 7 kamili.
Msemaji wao asikimbie.
Angalia majukwaa yao.
Msemaji wao ana tabia kukimbia, asikimbie. Ana tabia, anavaa suti, alafu akifungwa anapita chocho kwa chocho kule nyuma kule anakimbia.
Sasa bwana shehe, juzi ilikuwa ni birthday ya Mavunde. Unamfahamu Anthony Mavunde?
Mavunde huyo ni waziri.
Yule waziri pia ni kiongozi Yanga. Aziz Ki akamwambia bwana, siku yako ya kuzaliwa zawadi nitakupatia tarehe 8. Yaani Jumamosi. Yaani kama kamtego fulani hivi.
Tarehe 8 pia ule ni tarehe 8 ni kweli tarehe 8 anaweza kama mipango kuna zawadi nataka kumpatia, lakini zawadi na mambo mawili. Zawadi na mambo hata ukitoa kikombe cha kahawa nayo ni zawadi. Kwa hiyo tuiangalie sana.
Yeye amemwambia tarehe 8 kuna zawadi atampatia. Huoni kama mtego pia baba?
Yeye kamwambia huenda kwenye keki yake ya ndoa na Hamisa Mobetto akupeleka. Na Mavunde inawezekana kuwepo kwenye harusi. Kwa hiyo zawadi alikuwa nao, na akitoka hiyo mechi anapitiza moja kwa moja kwa Mavunde kumda kumpelekea, sababu otherwise asipowahi siku hiyo hawezi na kumpelekea kwa kichapo anachokutana nacho siku hiyo. Hiyo ni geuza chapati blaza, sijui unanielewa? Yaani unageuza huku unaikaanga cha cha cha, unairudisha huku unakaanga cha cha cha. Au miogo unakaanga na mafuta afu unaongeza maji kidogo. Nusu imekaangika, nusu imeiva. Ndicho kinachowakuta mabwana.